Andika kuinuliwa juu. Kuinuliwa juu kwa mantiki ipi? Kuinuliwa juu katika nyakati za mwisho ni kuwekwa katika hali ambayo matatizo yatakuweko, shida zitakuweko, lakini utakuwa juu ya shida. Inawezekana kabisa. Ulimwengu tunaokabili katika nyakati za mwisho hauwezi kuzuia magonjwa hatari kuja, haiwezekani, sababu yalitabiriwa. Ulimwengu tunaokabiliana nao hauwezi kuzuia shida kuja, zilitabiriwa. Hauwezi kuzuia vita kuja, vilitabiriwa. Ila kuna special grace ambayo Mungu ameweka kwa watu wake, ambapo Mungu anakuinua juu ya shida. Leo nataka unisikize kwa makini kwa muda huu. Mwisho wa siku tunafanya maombi special ya Mungu kumwambia haya yote yatatokea duniani. Kama nilivyokuambia ni kwamba huwezi kuzuia hizi hali, lakini Mungu anaweza kukuinua juu ya hizo hali. Jipige kifua, sema nitainuliwa juu ya hali zote mbaya. Maandiko ambayo tumekuwa tukijifunza kwenye semina, andiko la Isaya, andiko hili linasema hivi, katika nyakati za mwisho. Najua tumeshajifunza katika nyakati za mwisho katika mambo mengi, kwa misingi ya kwamba nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, zitakuwa nyakati ngumu, na zitakuwa nyakati ambazo zina stress. Lakini katika mambo mengi yatakayotokea, watu kuwa na hofu ya maisha, watu kukosa uhakika wa kesho, watu kuishi maisha vilio, kuna kitu Mungu ameandaa kwa wale wamchao. Kama ungekuwa miongoni mwao ningekusikia. Kuna kitu special Mungu ameandaa kwa wale wampendao. Amewatengenezea mlima wa kukaa juu. Siku ya leo, paradoskivia, siku ya leo kuna special mountain in the spirit ambao utaenda kukaa juu. Utakuwa unaangalia matatizo, watu wanalia, lakini wewe utalia. Hiyo AC, let me show you. Mungu anatupenda sana. Isaya 2:1. Tuanze mstari wa pili. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Kama huwa unawatia watu moyo, labda upande wangu unajaribu. Sinaona watu wanawapinga mnavyookoka. Wanasema wokovu wako uko wapi? Wanasema unapoteza muda kuja kanisani. Hata hapa wanasema unapoteza muda. Hawa watu wanaongeongea wape muda mchache. Watamtafuta Bwana unayemwabudu wewe. Nyakati zinakuja ambapo kila anayemwamini Mungu atakuwa lulu. Nyakati zinakuja kila aliyesimama na Mungu watu watakuwa admire. Why? Wakati huo wako kwenye kilima. So katika nyakati za mwisho, pamoja na yote ambayo nimekuwa nikifundisha, pamoja na yote yatakayotokea, Mungu kuna kitu anakiandaa maalum. Leo nataka nikuongoze kwenye maombi na nakupa tu muhtasari. Namaliza kuombea, na leo nikikuombea under the anointing of our Father Major One, na leo nikikuombea utatembea juu ya kilima. Nikuhakikishie jambo ambalo ni kama hadithi lakini ni kweli. Utashuhudia tangu maombi haya yamefanyika. Endapo utachukua kwa imani, watu wanaokuzunguka wanalia, wanacheka. Utakuja ushangae. Nyakati ni mbaya, tunahitaji hii neema hii hapa. Sikiliza, Biblia inasema katika siku za mwisho zinafananishwa na nyakati za Nuhu. Mwanzo 7. Usitake katika nyakati mbaya Mungu akuchukue haraka. Unaenda wapi? Bado una majukumu. Wakati wa mwisho nimekuwa nikisisitiza, hamtazuia hatari, hamtazuia. Narudia maneno haya. Hakuna mtu atakayefunga, hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna pasta, hakuna mwinjilisti, hakuna mwalimu wa neno, hakuna nani, hakuna mwenye fedha, hakuna mtu anayetoa hela kanisani ambaye ataweza kutoa au kufanya maombi kiwango ambacho Mungu ataondoa hatari za dunia. Hazitolewi. Tena nikwambie, kadi kunavyokucha zitakuwa hatari mbaya. Hali itakuwa mbaya zaidi. Kinachofanyika katika wakati wa mwisho ni Mungu kuwatengenezea watu wake mlima wa kujificha. Tafsiri mlima ni kuinuliwa juu. Unakuwa unaangalia matatizo chini, inawezekana. Usiogope, wewe sio mtu wa mataifa. Mtu wa kuogopa ni yule ambaye kama unaniangalia hujaokoka, hauko mikononi mwa Mungu, wewe unatakiwa ubabaike, lakini uje kwa Bwana. Lakini watu wa Mungu wametengenezewa safina inayoelea. Ndugu zangu, utakuja kuleta shuhuda hapo unalia. Yamewakuta watu 10, mmoja kati yao amepona, 9 wamepata janga.
Hizi nyakati ambazo usiogope ukisikia kilio hapa. Hizi nyakati usiogope ukiona mwenzio anaumwa pembeni. Hawanielewi. Hizi sio nyakati za kuogopa ukiona mwenzako hapa pembeni hana chakula. Confess ndani ya moyo wako ya kwamba ni mimi pamoja na yote nitakuwa juu ya kilima. Pamoja na mafuriko yote mimi nitaelea. Sema maneno haya, pamoja na yote nitakuwa juu ya kilima. Pamoja na yote, pamoja na mafuriko mimi nitaelea. Mwanzo 7:17. Ile gharika, kumbuka Biblia inasema siku za mwisho ni kama nyakati za Nuhu. Ile gharika ilikuwa juu ya nchi siku 40, ilikuwa chini juu. Sikiza, haya maji hayakuwa chini, yalikuja juu ya nchi. Sasa kama maji, maana Biblia inasema maji mengine yalitoka chini, chemichemi zikatoka chini zikaja juu. Listen, matatizo yanapokufuata katika level uliyopo, unatakiwa na wewe uleze standard. Ile gharika ilikuwa juu ya nchi siku 40, nayo maji yakazidi, yakaieleza safina ikawa juu ya nchi. Kwamba maji yametoka chini yamekuja juu ya nchi ambapo kuna watu, na maji yalipojaa yakafurika, Mungu alichokifanya, safina na yenyewe ikaelea juu ya nini? Ya maji. Neno maji tuchukue kama ni tatizo. Tatizo lilitoka chini likaja wapi? Alafu na wewe kwenye safina nao ukaja juu ya nini? Kwa lugha nyepesi ukawa juu ya tatizo. Weka mkono wako juu, sema kila tatizo kwa nguvu, kila tatizo lililokuja kwangu, kila tatizo lililokuja kwangu, kila tatizo lililokuja kwangu, naenda juu yake kwa jina la Yesu. Yes. Mwanzo 8:1-4. Na Mungu akamkumbuka Nuhu, bado uko kwa Nuhu, na kila kilichoko hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemichemi za vilindi zikafungwa, pia madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapungua. Mstari wa 4. Mwezi wa 7 siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararat. Na Mungu alichokisema, hii ni picha ya siku za mwisho, kwamba kutakuwa na matukio mengi ya ajabu, lakini Yesu anapokaribia sasa kuja kuchukua watu wake, Mungu ataanza kujitengenezea watu ambao kwanza, step ya kwanza atawaficha kwenye safina. Naongea na watu, naongea na watu, naongea. Listen, najua kuna watu wengi wana hofu ya magonjwa, wana hofu ya uchumi. Mimi nakuombea special asubuhi ya leo, mchana wa leo, utengenezee safina ya kukuficha. Hautafungwa kwa ajili ya deni, hautapata madhara ya magonjwa. Umefichwa kwenye nini? Safina. Lakini safina itakapoendelea kuelea juu ya maji, juu ya matatizo, itafika kuna wakati Mungu atayakamata matatizo, atayafinya matatizo, ili watu wote sasa wakuone ukiwa juu ya nini? Ya mlima. Ndio Biblia inasema safina ikaenda mpaka juu ya nini? Ya mlima. Biblia inasema wale waliokuwepo ndani ya safina wakatoka. Biblia inasema wakaanza kuzaana upya. Mungu atawatoa watu walio ndani ya safina. Hao ndio watakaochukua mbinguni waende kutengeneza kizazi kipya cha milele. Nataka watu mjifunze asubuhi ya leo kwamba kila tatizo ulionalo linahitaji nini? Safina. Omba maombi hayo ukiwa umekaa. Sema kwa jina la Yesu, ninaomba safina ya kiroho inizunguke katika shida nilizonazo. Mafuriko yatakuja katika biashara, katika afya, maisha ya wokovu, maisha ya kiroho, maisha ya huduma. Mungu nipe kuelea. Rudia hilo neno. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Mara ya mwisho. Na ikawa hivyo kwa jina la Yesu. Ukienda kitabu cha Matendo ya Mitume, ukienda kitabu cha Matendo ya Mitume, maandiko yanasema hivi: Mungu aliwaahidi watu wake, ya kwamba atamleta Roho Mtakatifu katika nyakati gani? Za mwisho. Na Roho Mtakatifu katika nyakati za mwisho ana kazi nyingi, mojawapo ni kuja kukabiliana na nyakati za hatari, nyakati ngumu na nyakati gani? Za stress.
Lakini anafanyaje kazi? Kwa kuwainua watu wake juu. Yes. Na angalia maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Hata walipoingia wakapanda orofani. Wapi? Orofani huwa ni wapi? Ni chini juu. Toa neno orofani weka juu. Hata walipoingia walipanda orofani juu. Walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo, Tomaso, Bartholomayo, Mathayo, Yakobo wa Alfayo, Simon Zelote na Yuda wa Yakobo. Biblia inasema walikuwa wamekaa wapi? Juu. Roho Mtakatifu alipokuja alikuja juu. Ndio maana tunaitaka hii eneo upper room. So Roho Mtakatifu alikuja juu. Nakumbuka Roho Mtakatifu alikuja kwa ishara ya siku za mwisho. Nasema na itakuwa siku za mwisho nitamimina roho wangu juu ya wenye mwili. Siku za mwisho za hatari, siku za mwisho za maisha magumu, siku za mwisho za stress. Roho Mtakatifu anakuja. Wapi anakuja? Juu. Anakaa na watu walio wapi? Juu. Listen. Kama kuna kipindi unamhitaji Roho Mtakatifu ni muda huu. Sura ya pili. Hata ilipokuwa siku ya Pentekoste wote walikuwa mahali pamoja. Aha. Wapi? Walikuwa pamoja wapi? Tujibu wote. Juu. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, kwa nguvu ukaenda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliokalia kila mmoja. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyojalia kutamka. Huyu Roho Mtakatifu, ishu yangu rahisi ni kwamba alikuja wapi? Juu. Na Roho Mtakatifu ndiye anaonyesha siku za mwisho. Listen, nataka kila mtu ainuliwe juu. Leo nimekuja kuomba zaidi, I'm not teaching. Nao nakuja kwenye maombi. Shiki mwenzio. Mwambie, hey, kumbuka maneno yao usisahau. Siku za mwisho nyakati mbaya hazizuiliwi. Ila unachopewa ni kuwa juu na kuelea juu ya nyakati mbaya. Simama nayo mtu, na hilo ndio neno la Mungu. Na kuombea katika nyakati hizi mambo ni magumu. Hata hapo ulipo na mambo yako pengine hujanishirikisha. Ngoja nikwambie ndugu yangu, neema pekee kukusaidia ni Roho Mtakatifu kukuinua juu. Yatakuwepo lakini utayakanyaga. Nikukumbushe kitu, mwambie ndugu yangu, nikukumbushe jambo. Wakiwa jangwani wana wa Israeli pale chini waliumwa na nyoka, waliumwa na nyoka wa moto. Lakini Musa akamlilia Mungu, na Mungu akamwambia, tengeneza nyoka wa shaba, tengeneza nyoka wa shaba, mweke juu, kila atakayemwangalia juu atapona. Najua katika dunia wako nyoka wa moto wanauma afya za watu, wako nyoka wa moto wanaharibu biashara za watu. Mimi naangalia juu, naangalia juu nipate kupona. Rafiki yangu nakuombea uinuliwe juu ya matatizo. Utakuja na ushuhuda mahali hapa kwamba yamewakumba, kwamba yamewakumba, kwamba yamewakumba, lakini wewe hajakupata. Muombee rafiki yako kwa nguvu, pray. Sikusikii.
Masopatira malavida zete praile kosheke toreva. Ninakuombea rafiki yangu asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Pray. Shatarabadia.
Tito yama.
Hey, omba, muombee kwa nguvu. Mchangamshe, mchangamshe huyo. Muombee kuinuliwa juu ya matatizo. Shida zitakuja, yes. Yes, yes. Uinuliwe juu. Nyakati za mwisho, mlima wa Mungu utainuliwa juu. Yes. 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 Yes.
Shapababababos. Rasakatabahinda bahatos. Lesakatora bladiski diamande. Hey! Inua mikono yake juu omba naye. Inua mikono yake juu. Yes, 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 yes. Omba inuliwe. Omba inuliwe. Utaona vifo. Wewe utakufa. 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 Utauawa. Utakufa. Yes. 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 Shabababo. Yes. Yes. Wataharibikiwa wengi. Utakuwa juu ya shida. Mlima wa Mungu unawekwa imara. Nyakati za mwisho, mlima wa Mungu, mlima wa Jehova utawekwa imara. Hey! Nyumba ya Mungu juu ya mlima itawekwa imara. Yes. Mwinue mwenzio kwa jina la Yesu na kuombea inuliwe. Shakabababadosa tarabada. Hey, uinuliwe. In the name of Jesus. Yes. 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 Na wananiangalia, uinuliwe juu ya shida. Biblia inasema katika siku za mwisho nyumba ya Mungu itafanya imara juu ya mlima. Hey! Kanisa la Bwana liinuliwe juu ya shida zote. Yasikukute. Mafuriko yakija, safina yako ielee. Bwana kutengeneza safina. Hey! Bwana akupe uwezo wa kuwa na safina. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shaka bahadaya. Lesaka pahatarabadia dos. Shaika bahada. Shaika barana masakato. Rikos kabahata. Rebedusa tabahina. Leska bahanda bahasakato. Rabasakata. Shai papa papa pados. Yes. Inua mikono yako mwenyewe. Inua mwenyewe. Inua mikono yako mwenyewe. Geukia hapa room, geukia hapa room, geukia hapa room. Geukia hapa room. Wale hapa room angalia huku. Wale hapa room angalia huku. Wale Yerusalemu angalia hapa room. Nao jiinue mwenyewe. Na inuka juu ya shida. Na inuka juu ya shida. Nyosha mikono juu kwa ishara kuinuka. Pray kwamba Bwana kuinue. Pray kwamba Bwana kuinue. Hey! Yatakuja Yesu. Yatakuja Yesu. Utainuliwa juu. Unaomba kidogo. Sauti yako iko wapi? Paza sauti yako. Shaka babao. Pray. Pray, inua mikono juu, pray somebody. Baba, najiombea kwa jina la Yesu. Mafuriko yapo. Nipe kuchonga safina ya kuelea juu. Shida zipo. Nipe kwenda hapa room. Nipe kwenda hapa room. Nipe kwenda hapa room. Wanafunzi wa Yesu, Roho Mtakatifu aliyofanya wakae juu. Shabalos. Nipe kwenda juu ya kilima. Inua mikono juu kwa ishara kwenda juu. Kwa ishara kwenda juu. In the name of Jesus. Karabasakatoro. Paromos katabahanda basa. Yes. Ninakuombea hiyo hatari isikupate. Yes. In Jesus name. Geukia hapa, geukia hapa. Shh. Listen. Ibada yangu ya leo inalenga zaidi kwenye maombi. Nataka tuanze Na mambo ya magonjwa. Oh. Sema magonjwa na mauti. Sema. I don't want you to be the next, eh? Ninajua nachokiongea hapa. Siongegi kila kitu mimi. I don't want you to be the next. I don't want your father to be the next. I don't want your mother to be the next. We can save them today. Amen. Nasema bora uliyesema amen. Bora uliyesema amen. Listen to me. Ngoja nikwambie, ulimwengu tulionao, I wish kitu si sawa. Mungu akishatabiri nyakati za hatari, azibadilishi na maombi. Maombi hayabadilishi. Mtafight na magonjwa, tafuteni chanjo mnazojua duniani kote. Utakuja mwingine. Ah, apostle, nini unaongea, unalani watu? No, I'm quoting the scriptures. I'm quoting the Bible. Tafuteni chanjo, wekeni. Mimi point yangu sio hiyo. Wekeni ndani watu, fungia mnavyoweza kufungia. One thing don't forget. Nyakati za mwisho maandiko yameandikwa, kutakuwepo na majipu, kutakuwepo na magonjwa ya hatari, milipuko. Hizi pandemic zimetabiriwa. Hakuna wa kuzuia. Utazuia A, itakuja B. Iwe imetengenezwa, haijatengenezwa, that's not my point for now. My point is zitakuja. Chanzo chake ni kipi? I don't know. Zote zimekuja naturally, ni artificial, that's not my point for today. My point is lazima andiko litimie. Je, tufanyeje? Huwezi kuzuia. Ugumu wa maisha utauzuia? You can't. I'm going to talk to somebody here. Stress za maisha utazuia? Huwezi. Now what you are supposed to do ni kwenda kwenye Isaya sura ya 2 na hasa ule mstari wa 2, kwamba nyakati za mwisho nyumba ya Bwana ambayo ni kanisa. Mungu wangu, nyumba ya Bwana ambayo ni kanisa. Yaani wewe na mimi tuliokolewa, watu ambao tumeonekana sio kitu katika ulimwengu, watu waliodharauliwa kwa nini tunahubiri, watu waliokaa tunapoteza muda. Nyakati za mwisho watu watakutaka tu kwa lazima, kwa maana nyumba ya Bwana itainuliwa juu ya kilima. Kama enzi za Nuhu, nyumba ya Bwana itakuwa kwenye safina. Mafuriko yatapita, mafuriko yatapita. Haujasikia habari mbaya zinakuja bado. Habari mbaya zitakuja. Utalala unahisi kama unakufa kesho. Lakini watu wa Mungu nawakumbusha, usiwe na hofu. Usiwe na hofu. Usiwe na hofu. Usiwe na hofu. Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, nimeushinda nini? Wewe hauko kwenye ulimwengu wa shida. Wewe hauko kwenye vifo. Naanza na mauti na magonjwa. Confess, sema kwa jina la Yesu Kristo. Hey, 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 hey. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mjaposikia kilio hapa, msiba pale, wanaangua matanga pale, amezidiwa huyu, anakufa huyu, hana uwezo huyu, sitaogopa. Nainuka juu. Hey, nainuka juu. Mimi na familia yangu, mimi na mama yangu, baba yangu, shangazi yangu, mjomba wangu, ndugu zangu, watu wangu, kwa jina la Yesu. Naongea kama Joshua. Naongea kama Joshua. Mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu, tutainuliwa juu. Tutainuliwa juu. Tutainuliwa juu. Sasa kwa jina la Yesu, natembea juu ya magonjwa. Natembea juu ya magonjwa. Natembea juu ya mauti. Safina nimeichonga. Safina ya wokovu wangu. Ninaelea juu ya mauti. Sitaguswa kama Nuhu na watu wake. Naelea juu kama vile Nuhu hakuwa peke yake, alikuwa na ndugu zake na mifugo yake. Ukoo wangu, familia yangu, naililia mbele za Mungu na wainua juu. Hakuna mauti. Pray, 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 pray. Wainue juu. Hatuombi hivyo. Hatuombi hivyo. Weka mikono pamoja. Wewe weka mikono pamoja. Tembea, tembea, tembea.
Hivyo. Tembea. Uwe serious. Manda kasakato. Maradabahato. Kababalo. Pray, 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 pray.
Hofu ya aina yoyote haitatupata mimi na familia yangu. Roho za mauti hazitatukaribia. Hofu ya aina yoyote haitatukaribia kwa jina la Yesu Kristo. Makosa kitakaba etopetete yama ereke pakateke seketusha. Tutaelea juu ya magonjwa, tutaelea juu ya dhiki, tutaelea juu ya shida, tutaelea juu ya changamoto kwa jina la Yesu Kristo. Mimi na familia yangu napopiga makofi nikiomba mchana wa leo, naiombea familia yangu. Ninasimama kama Joshua, ninasimama kama Joshua. Mimi na familia yangu, maradhi hayatakaribia, maradhi haitakaribia, mauti haitakaribia. Tutaelea juu, tutaelea juu, juu ya safina kwa jina la Yesu Kristo. Mayuba yama sekete yana eleke sokoto ya mande eleke.
Hey! We. Hili ni kanisa eh? Usijifanye hujui kinachoendelea ulimwenguni eh? Listen, kuwa na uwe serious. Naanza kujipenda, anza kuanza kupenda watu wako. Nampenda Nuhu. Akamchukua mke wake, akawachukua wanaye hadi na wakwe, at least ni ndugu zake wa ndoa. Akawachukua hadi wakwe waliokuwa wameoa watoto wake wa kike. Akawaingiza kwenye safina. Huu ni muda ambapo you have to be praying for your family. Ndio maana nakwambia muda mwingine unautoa wapi? It's time to cry for your children. Where do you get time for others' children? If unawapata, yani kuna watu wengine wamejihusisha na watoto 100 wakati na watoto wawili. Watoto wengine achana nao. Achana watoto wa watu. Ndio watoto wako. Listen, nataka uombee familia yako. Biblia inasema siku hizi tulizo nazo zinafananishwa na nyakati za Nuhu. Hutakiwi kuangalia ile mabaya iliyotokea kipindi cha Nuhu. Unatakiwa kuangalia Nuhu yeye aliponaje. Unagundua Nuhu alitengeneza safina. Mungu atakupa ufunuo ufanye nini? Maana Mungu alipo ufunuo. Ndani ile safina ingia, usiingie mwenyewe. Pray. Hata kama ndugu zako ni walevi, unaweza kuwakinga. Kwa sababu yako unaweza kuponywa na corona. Na leo ninachokisema hapa.
Oh yes.
Because of you unaweza kumponya. Usiangalie nimesikia wazee, hakuna cha wazee. Utawaponya kwa jina la Yesu aliye. Usitegemee kitu chochote. Na sio tu corona nikwambie. Mengine makubwa yanakuja. Jizoeshe kuwa kwamba no matter what naingia ndani ya safina. Safina wakati watu walikuwa wanakufa kwenye mafuriko. Listen, uelewi maana safina ilikuwaje? Biblia inasema wakati safina inaelea siku 40 chini watu wanakufa. Don't tell me my neighbor yuko hivi. Don't tell me in your family kuna mmoja amekamata hivi. Kuna mmoja ana dalili hizi. No, still. Unaweza kuelewa. Naongea na mtu hapa. Shika neighbor mwambie, huu ni muda wa kudili na watu wako. Waombee kwa majina. Wataje majina. Punguza issue nyingi, usione issue nyingi, punguza now. Concentrate with your family. Concentrate with your people. Save them by your prayers. Maandiko hayasemi kwamba ndugu zake Mungu aliongea na ndugu zake Nuhu. No, aliongea na Nuhu huyu mmoja akaokoa familia nzima. Haihitajiki watu 100, wewe mmoja unatosha kuokoa familia yako nzima. Piga kelele sema mimi mmoja. Sikusikii, rudia tena. Sikusikii wewe na unayetazama, rudia tena. Nitaiokoa familia yangu kwa jina Yesu. Ninachonga safina. Wokovu wangu nilioingia tayari ni safina. Ninawaingiza ndugu zangu kwa jina la Yesu. Nawaingiza shanga zangu, wajomba zangu, wakubwa wangu, wadogo wangu. Nawaingiza kwenye safina. Na upande wa wakwe nawaingiza kwenye safina. Natamka ndani ya safina, hakuna ugonjwa, hakuna mauti ya kuwachukua kiholela kabla ya wakati. Nakataa, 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 nakataa. Chachama, kataa.
Karika mayakasa.
Chachama, nimesema chachama. Chachama. Chachama, kataa. Kataa. Kama
Marasokotoya. Kila hofu kwa mama yangu, mama yangu, shangazi yangu, upande wa mkwe, kwa jina la Yesu ninakataa, ninakataa, ninakataa. Ninawaingiza ndugu zangu kwenye safina. Ninasimama kama Nuhu, ninawaingiza ndugu zangu kwenye safina. Ninakataa mauti, ninakataa mauti, ninakataa mauti, hata kama ni walevi, hata kama wana changamoto yote, ninakataa, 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 ninakataa mauti kwa ndugu zangu, mauti kwa wadogo zangu, mauti kwa shangazi zangu, mauti kwa wajomba zangu, mauti kwa wazazi wangu, mauti kwa wazee wangu. Ninakataa, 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 nakataa, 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 naondoa, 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 naondoa kila mauti, kila mauti kwenye familia yangu naifukuza, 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 naifukuza mauti, magonjwa yote kwa njia ya ajali, kwa njia ya sababu ya aina yoyote. Koya makaya elo mayama. I command out, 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 out.
I'm praying for you.
Oh yes.
Hata kama uko na spirit ya kupenda familia yako, may you begin to love your family.
I receive.
May you pray for your family. May you have burden for your family. May you serve your family. May you hide your family in the ark under the anointing of our Father Mission. May you be secured. May you be preserved. Receive in the name of Jesus.
Somebody put your hands together for Jesus.
Listen. Don't tell me. Biblia haituambii kwamba ndugu zake Nuhu walikuwa wema. Unavyoombea ndugu zako, problem unapenda kuwajaji. Unaangalia mtu alivyo mlevi. Don't judge them. Mungu anaangalia ndugu zako through you. Wanapata neema through you. Mimi naombea ndugu zangu. Oh my God. Naombea ndugu zangu. Oh, naombea ndugu zangu. Naombea na kuombea na wewe mshirika wangu. Shabaha. Na kuombea na wewe mtoto wa Meja wake. Ulindwe kwa jina la Yesu. This is my prayer to you. You better receive. May you be preserved. I declare, you will never die before time. Ni maombi yangu sasa ni wiki ya pili. Sitaki kuona, sitaki kusikia. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Pokea! Usihofu, usiogope. Katika gharika, katika mafuriko, Bwana amekutengenezea ark. Bwana amekutengenezea safina. Elea, elea, elea. Nataka uanze kuomba maombi ya kuelea. Sitakufa. Mimi na watu wangu tunaelea juu ya matatizo. Tutachungulia madirishani na kuona walioharibikiwa, kwa kuwa tumemtumaini Bwana aliye Jehova tangu milele, aliye mlinzi wa Israeli, asiyesinzia, asiyesogeza mguu, asiyeacha mguu wangu usogezwe na adui. Sasa kwa jina la Yesu naelea juu ya shida. Anza kuelea kwa imani. Pray, pray.
Shekopatayama. Ninaelea kwa jina la Yesu.
Elea
Mimi Mimi na familia yangu tunaelea juu ya matatizo, tunaelea juu ya magonjwa, tunaelea juu ya vifo. Tukiwa ndani ya safina, tutachungulia dirishani kushuhudia watu wakianguka, mafuriko yakiwachukua, lakini mimi na familia yangu tunaelea, tunaelea, tunaelea. Mimi na watoto wangu, mimi na mke wangu, mimi na wazazi wangu, tunaelea, tunaelea juu ya shida zozote, juu ya changamoto zozote, tunaelea, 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 tunaelea. Tauni yoyote haitatukaribia, magonjwa yoyote hayatatukaribia. Tunaelea, tunaelea juu, tunaelea juu kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus mighty name.
Amen.
Hey, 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 hey. Simama usikilize. Leo nimekuja maalum to pray for you.
Yes.
Tell your neighbor, I will be on top of my problems. Nataka kila mtu aanze kukanyaga. Yaani usiangalie hivi. Narudia, hayataondolewa mambo duniani. Haya ndio yatatofautisha watu gani wanamwamini Mungu, watu gani hawamwamini Jehova. In fact, nikupe jambo moja la kufurahisha. Hayajaja kwa ajili yetu. Hayajaja kukutesa wewe. Unateswa na kuchukuliwa na vitu ambavyo ni hofu inakudanganya. Hofu ndio itakufanya upokee kikombe ambacho sio cha kwako. Utakunywa kikombe ambacho sio cha kwako. In fact, haya amekuja kudhibitisha ulivyo imara. Nani amepokea hiyo? Nani amesikia hiyo? Nani amesikia hiyo? Nani? Nani? Sema naamini. Haya hayajaja kunimaliza. Yataikumba dunia ili kuwaambia walimwengu jinsi nilivyo powerful. Yeah. Let me show you. Ukiwa umesimama hivyo, weka Yoeli 2:28 mpaka 32. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu. Tukisema hivi ushajua Petro anasema roho inapomiminiwa ni siku za mwisho. Na itakuwa baada ya hayo nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Twende uone kitakachotokea. Kwa nini Roho Mtakatifu anakuja? Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake katika siku zile. Zipi? Petro anatuambia siku za mwisho. Katika siku zile nitamimina roho yangu. Mimi kama mtumishi haya ndo naangalia sasa. Nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia. Jesus Christ. Nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu katika dunia. Damu na moto, kutakuwa na mambo ya ajabu. Na minara ya moshi. Hivi vitu vinakuja. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja siku ya Bwana iliyokuu na itisha. Kabla siku ya Bwana haijaja, kuna hatari zitatokea. Kuna siku mtaamka mnaliangalia jua halina nuru kama mliozoea. Mwezi utakuja unatoa damu. Watu wataogopa duniani. Napokuambia siku za mwisho, bado zile nyakati ndo zimeanza. Utakuwa mwaka gani? Sijui. Nachojua ni hapa katikati. Kuna siku mwezi utachange. Mwezi tu. Hali mbaya. Unafikiri mwezi utawekea vaccine? Kimbilio ni Mungu. Kila kitu kitachange. Nyota zitatikiswa. Ukienda katika kitabu cha Mathayo, Biblia inasema nguvu za mbinguni. Neno mbinguni sio mahali anapokaa Mungu. Tafsiri ya mbingu maana yake sky, juu. Ndio tafsiri ya mbingu. Kuna mbingu ya kwanza mpaka ya saba. So nguvu za mbinguni maana yake kwenye sky, Biblia inasema zitatikiswa. Tasikia mahali fulani kuna nyota imeanguka. Kutatokea vitu vya ajabu nyakati hizi. Tunafanyaje? Mstari unaofuata. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayelitia jina la Bwana, huyo tu ndiye ataponywa. Piga kelele, Yesu! Nisaidie Bwana Yesu. Huu ndio wakati wa kuinvest more kwenye prayers. Kuinvest more kwenye neno la Mungu. Achana mambo mengi. Achana makundi makundi sio yana maana. Hali sio nzuri. Najua unatamani sasa hivi uolewe na nyumba yako. Ulishakujiuliza huyo mtoto wako akifikisha miaka 20 hali ya dunia itakuwaje? Au unaanza kuolewa tu? Do you pray for your future? Do you pray for the future of your kids? Au unaingia tu kwa sababu unataka kuolewa, kwa sababu ya kuwasha kwako mwili. Fikiria maisha yanapokuja yatakapokuwa. Na itakuwa ya kwamba mtu yoyote aitaye jina la Bwana ndiye atakayeponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni, kumbuka habari zangu za mlima. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu Watakuwepo watu watakaookoka. Neno kuokoka maana yake kuokolewa, kuokolewa, kuepushwa. Watakuwepo watu watakaookoka kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao wamuitao Bwana. Nataka uwe mabaki hayo. Sijakusikia. Nataka uwe mabaki hayo. Yasema katika wakati huu hali itakapobadilika, katika wakati huo ambapo hata jua litachange, jua lenyewe litatugeuka, jua mwezi utatugeuka, mwezi huu utatugeuka, nyota zitatugeuka. Maandiko Biblia inasema kitabu cha Mathayo, mbingu, nguvu za mbinguni za angani zitatikiswa. Biblia inasema watu watakuwa na hofu kwa hali itakalokuwa kesho. Sasa hivi mnahangaika na corona. Yes, mtapata vaccine na vitu vingine. Nani atapeleka vaccine kwenye mwezi? Ifike mahali ulimwengu ujue kinachotafuta sasa hivi ni Mungu anataka watu waende kwake. Mengine hamtayafumbua wenyewe wanadamu, nyewe wanasayansi, mengine hamtayaweza, yanamhitaji Jehova. Naongea na wewe ambaye unapoteza muda kwa vitu vya ajabu ajabu. Cry for your family. Walilie ndugu zako. Hao ambao unaona mpaka leo wanamkataa Jehova. Leo uko ibadani, wenyewe wako disco. Walilie hao. Sikatishi. Nasema mtumishi, unawakatisha watu tamaa. Si wakatishi. Unapoweza kujikinga, jikinge. Ukitaka kujifungia, jifungie hata angani, hakuna anayekuuliza. Chochote kile unachoweza kufanya. But kumbuka neno langu, nyakati zinakuja ambao hutafanya chochote, utamhitaji tu Mungu. Listen to me. Nataka uombe. Uone unavyoitikia. Unaipenda familia yako? Kama mama yako yuko hai, unampenda mama yako, unampenda baba, unampenda kaka yako, unampenda shangazi yako, unampenda kazini wako. If you love them, you will pray for them. Maana yanayokuja ni mazito. Imagine unaamka asubuhi unasikia kipande cha nyota kimeanguka sehemu. Biblia inasema kabla ya siku ile, itakuwa kabla bado ya siku ya Bwana. Haya mambo ndio yanifanyaga kufuatilia wagunduzi wa sayansi. Na kwa sababu wewe unapenda umbea na vichekesho unavyorushana, you don't know hata dunia inaendaje. Na shetani alishawaambia mpango wa vichekesho duniani ni mpango wa kuzimu, kuwafanya watu wasijue kinachoendelea. Hii vichekesho, hizi emoji zimetengenezwa makusudi kuwapumbaza watu, yamkini watu wa Mungu wawe busy na kucheka wasijue dunia inaendaje. Angalia na sayansi wanakuambia kuna vitu vya hatari huko juu vinaonekana. Hatari sana. Kama kuna watu wana hofu ni wanasayansi, wakiangalia juu wanaona kuna vitu vya hatari. Kuna kitu nimeangalia kwenye sayansi, kuna kitu kinashuka, hawajajua ni nini. Wanasayansi wanataka kwenda kuangalia, kibidi wakipoteze kiende baharini, hawajui ni nini. Wamekalia vichekesho, wamekalia story. Story muda huu, nyakati hizi. Are you out of your mind? Now you have a family. Unao ndugu, haujaokoka. Unakuwa mwingi wa habari. Huo ni muda wa kuangalia sio nini nini. Fanya vitu vingine kwa dakika chache, afu rudi kwa Mungu. Zima simu ikibidi siku mbili. Sio kila kitu online. Acha hiyo tabia. Biblia inasema Yesu akiwa duniani alikuwa akijitenga na wanadamu akienda kuomba. Unaweza kufikiri kama Yesu angekuwa na smartphone angefanyaje? Angezima. Biblia inasema wale tu waliitia jina la Bwana, sio kitu kingine. Sio hizi namna. Mimi sikati tamaa, tunaona hao jamaa mshamba, sio msomi, anakataa njia za kisayansi. Sijakataa, nimesema kama unaweza hata kangani kakae. But the time is coming ambapo mambo ya dunia yanavyotikisa dunia, hautafanya, hakuna sayansi itakayofua dafu. Utalitia jina la Bwana peke yake. Na maandiko yanasema wakati huo ndio watu watawekwa katika mlima sana. Kumbuka leo nilikuwa nakuhubiri kwa ufupi kabla ya kuomba ya kwamba kuna vitu vile natakiwa vijue. Kutengenezwa safina itakayoelea juu ya gharika na kuwekwa juu ya kilima cha Mungu. Biblia inasema mwisho wa siku ile safina ilienda kukaa juu ya kilima. Neno juu, juu ya matatizo. Kuelea maana yake kucontrol hali inayoendelea. Wakati wengine people are dying. I'm praying for you. Sitaki upokee maombi haya wewe uliyeko hapa. Na wewe unanisikiliza kwa njia ya mtandao. Sitaki upokee maombi haya afu ufe kabla wakati. Never itatokea. Mungu amekuweka kama ishara kwa ndugu zako. Uchonge safina afu weke ndugu zako kwenye safina. Mungu hakuongea na mke wa Nuhu. Nisikilize. Nasikiaje? Mungu hakuongea naye na mke wa Nuhu. Eh? Wala Mungu hakuongea na watoto wa Nuhu. Aliongea na mtu mmoja. Lakini guess what? Waliokolewa familia nzima. Mungu anaongea na wewe leo. Mungu anaongea na wewe leo. Mungu anaongea na wewe leo. Shangazi zako, bibi yako, ndugu yako, kwa sababu ya maombi yako, aokolewe, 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 aokolewe.
Biblia inasema Nuhu alipoitengeneza safina. Kwa nini namtolea mfano Nuhu? Kwa sababu Biblia inasema katika nyakati za mwisho zitakuwa kama nyakati za Nuhu. Maandiko yanasema Mungu, Nuhu alipotengeneza safina, Biblia inasema Mungu alimwambia waingize, waambie waingie ndani ndugu zao, which means pengine huenda wengine walikuwa hawataki. Nenda, Biblia inasema waambie waingie, no, waingize. Nenda ukamate na wanyama, na wanyama wote waingie. Sio tu ndugu zako, hata mali zako zilindwe kwa jina la Yesu. Kila mkakati. Tumemaliza magonjwa, tunaenda kwenye mali. Kila mali zako, kazi yako, biashara yako, ndoa yako, mahusiano yako, huduma yako. Hapa naenda kwenye vitu ulivyo navyo. Sema kila kitu ulicho nacho. Kama vile Nuhu katika nyakati mbaya aliokolewa na vitu vyake na wanyama wake na mifugo yake. Mali zangu, pesa yangu haitaondoka na mafuriko ya siku za mwisho. Nakataa kwa jina Yesu. Ninaokoa vitu vyangu, ninaokoa vitu vyangu. I secure my properties. I protect my properties in these last days. In the name of Jesus, none of it will perish. In the name of Jesus. Ninatenga vitu vyangu kwenye mafuriko wakati wa mwisho. Hakuna chochote kitachopotea. Tenga vitu vyako, tenga, tenga. Vitaje Yeah.
Kwa jina la Yesu Kristo. Ninatenga magari yangu, viwanja vyangu, uchumi wangu, ninatenga, hayatapata mafuriko, havitapata mafuriko. Ninatenga mali zangu, ninatenga uchumi wangu, mafuriko ya aina yoyote havitaikaribia. Kwa jina la Yesu Kristo, ninatenga, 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 ninatenga mali zangu zote, biashara yangu ninaitenga kwa jina la Yesu Kristo. Mafuriko hayataikaribia, uharibifu hautaikaribia biashara yangu, hautakaribia biashara yangu ya magari, magari yangu hayataharibika kwa jina la Yesu Kristo, hayataharibika, hakutakuwa na uharibifu. Nayatenga, nayatenga kwa jina la Yesu Kristo. Uharibifu wa aina yoyote hautakaribia. Ninaombea kwa jina la Yesu.
In Jesus name.
Amen.
Biblia inasema msiogope, hakuna hata unywele wenu utakaopotea.
Oh yes. Oh yes. I receive.
Hey, we are not joking here. Tunazo taarifa sisi kama watumishi wa Mungu tunaojali taarifa zenu wenyewe, taarifa za ndugu zenu, ndugu zenu walio hoi. Let me assure you we are praying for it.
Oh yes.
Sisi sio viongozi. Wanajua watu wengi wana hofu, kila mtu achukue njia anaweza. Siwezi kukuingilia, sio kafikiri nimeingilia uhuru wako. If unadhani kutokuja kanisani utakuwa salama, just do it. Kila mtu afanye anavyoweza. But kwangu mimi nitakimbilia nyumbani mwa Bwana.
Oh yes.
Funny enough, kuna watu hawaji kanisani kwa sababu ya hali iliyoko, lakini wanaenda kazini. So, I don't understand now. Kuna watu wanaambia watoto wao wasije kanisani kwa sababu ya hali iliyoko, lakini wanaruhusu kwenda shule. Is this godly? Is this wisdom or stupidity? Kwa sababu kama ingekuwa ni issue ya kutenga, itakiwa nione mwanao aende wapi? Listen, mimi kama mimi mtaalamu wa Dionisio Rweyemamu Mgiabuso Juma, nitakimbilia kanisani. Nyakati za mwisho shetani anafanya jitihada ya kutengeneza mazingira yote hayo unayoona, watu wakimbie nyumba ya Bwana. Wakati Biblia inasema katika nyakati hizi wale watakaenda kuliitia jina nani? Biblia inasema katika nyumba yangu wataokolewa. Mimi nikwambie jambo moja, usisahau. Sahau yote niongea leo. Usisahau, tuko kwenye maombi sasa hivi ya wiki mbili tunaendelea na watu fulani fulani ambao sikwambii. We are praying for you. Hatutaki kusikia taarifa ya kwamba umeondoka kama mshirika. No. Ona, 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 ona. You are preserved in the name of Jesus. Lakini hatuishii hapo, tunakushawishi wewe uwa connect na ndugu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yoeli, katika siku za mwisho nitamwagieni roho. Tunaenda kufanya jambo la mwisho. Biblia inasema katika siku za mwisho watu watafanyaje?
Wana na binti, yani jinsia ya kiume watatabiri. Kuna mambo mengi pale, lakini tusitiki kwenye hii watatabiri. Kutabiri maana yake ni kujitamkia mambo yajayo. Nataka uanze kutamka. Oh my God, oh my God. Zana moja hapa siku za mwisho itakayo kuokoa is to prophesy for your life. Prophesy to dry bones. Hata kama hali ni ngumu, hata kama unaiona hatari, prophesy. Nataka uprophesy kama una madeni. Prophesy kama unajisikia kuumwa. Usianze kuumwa unanyong'onyea. Mwingine ni mapasta, anaumwa, yeye mpaka kila mtu anajua. Hey, don't do that. Hata iweje nitaamka. Prophesy, I will go. I will preach today. I will deliver the message. Nothing will happen. Utashangaa unamaliza kufundisha. Prophesy. Tenda kazini. Hii hali ya kufukuzwa haitatokea. Na hata ikitokea nitapata kazi nyingine. Prophesy to yourself. Mungu akamwambia Ezekiel, nenda katika bonde la mifupa, ikaitabiria mifupa iishi. Usiogope mifupa, itabiria ipate nyama, ipate pumzi. Mwambie mwenzako, mifupa mikavu na tabiri inapata uhai. Mifupa mikavu maana yake hakuna kitu, kila kitu kimekauka. Mfuko wako umekauka, akaunti ya benki imekauka. We are going to prophesy today.
Tunatabiri napata uhai. You say, Mifupa mikavu.
Imba. Imba.
Tunatabiri napata uhai. Mifupa
Hivi huwezi kunyumbulika, umenyoka tu.
Kwa neno moja tu. Tunatabiri. Mifupa mikavu. Tunatabiri.
Imba.
Tunatabiri.
Ongeza sauti.
Tunatabiri siku ya leo. Tunatabiri uchumi wetu. Tunatabiri juu ya maisha yetu.
Tunatabiri,
Afya yetu. Tunatabiri juu ya elimu zetu.
Karabasakato. Hey!
Tunatamka kwa neno na yote yanakuwa tunatabiri. Tunatamka kwa neno lake.
Tunatamka kwa neno
yote
yote yanakuwa. Tena mkono wako juu hivi.
Tunatamka kwa neno la Yesu.
Wapi mkono wako?
Yote
Yote yanakuwa.
Tunatabiri.
Tunatabiri, tunatabiri.
Oh, tunatabiri napata uhai. Tunatabiri leo.
Ongeza sauti wewe. Vigelegele.
Sauti yako hausikiki.
Oh, tunatabiri. Oh, tunatamka kwa neno yote. Oh, tunatabiri napata. Oh, tunatamka kwa neno.
Twende.
Oh, tunatamka kwa neno
Tamka kwa neno
yote
yatakuwa. Oh, tunatabiri napata uhai.
Come on, tunatamka kwa neno.
Tunatamka kwa neno na yote yanakuwa. Oh, tunatabiri napata uhai.
Tunatamka kwa neno.
Tunatamka kwa neno.
Somebody scream.
Pigia Yesu makofi somebody. Inua mikono juu. Mwambie mwenzako usiogope. Prophesy. So hali ngumu. Maana anasema katika zile nyakati za mwisho nitawamwagia watu roho. Nyakati gani? Za mwisho. Na nataka tutabiri. Tuchague kitu kimoja eh? Chague kitu kimoja eh? Sema jambo ambalo linaninyima pesa, kipato sikioni, na tabiri bahari ya Shamu inafunguka, bahari ya Shamu inagawanyika, maji yanapatikana jangwani. Na tabiri sio muda mrefu nitaona mpenyo. Prophesy, tabiri, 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 jitabirie. Nyakati ni ngumu sawa, nyakati za hatari sawa, but I prophesy. Kuna kitu nitakiona, kuna mpenyo unakuja. Hey, jitabirie wewe, usisubiri kutabiriwa. Prophesy, una roho Mungu. Prophesy, najitabiria kwa jina la Yesu. Biblia inasema nyakati za mwisho ni nyakati za hatari, ni nyakati za maisha magumu, maisha ya kuchanganyikiwa, maisha ya stress, lakini I don't care. Mimi na roho Bwana. Biblia inasema katika nyakati za mwisho, pamoja na kwamba ni nyakati mbaya, lakini ndio Roho Mtakatifu alikuja nyakati za mwisho. Na maandiko yanasema kwa jina, kwa kitabu cha Yohana, kwa jina lake Yesu Kristo naweza kutabiri juu ya nyakati hizi, wana wenu na binti zenu watatabiri. Sasa kwa jina la Yesu naitabiria hali iliyoko ya kwanza kwamba haitakaa permanent, haitakaa milele. Natabiri mpenyo wa kiuchumi, natabiri kuona kazi, natabiri kuona maisha yakienda. Prophesy. Tabiri, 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 tabiria mifupa, tabiria itapata uhai, kazi yako itainuliwa, promotion inakuja. Usiangalie hizi nyakati kuna hali mbaya. Hapana, wewe ni mlima wa Mungu Bwana. Inua mikono juu, piga kelele za kutosha. It is done, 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 it is. Kwenye familia, hata kama mzee wako ana miaka 85 akikwambia nasikia sikia, sema na prophesy, utakuwa mzima kwa jina Yesu, utashiba miaka mingine mingi. Usiogope. Tukiogopa sisi, ulimwengu utakuwaje? Mimi ndo maana nikionaga hali naamka, naingia kwenye maombi, nasema no, no, no. Mimi niogope washirika wangu? If I fear washirika wangu kwenye position gani? No, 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 no. We must be different. Mimi vitu vinavyonitofautisha ni viwili. Namba moja, kuna position yangu kama mtumishi. Namba mbili, kuna position yangu kama mtu aliyeokoka. Najiuliza kama mimi mtumishi niko hivi, wasio watumishi. Kama mimi nimeokoka, asiyeokoka. Kwa hiyo haya yananipick. Ah, no, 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 no. I will fight. Mpe mwenzako high five, mwambie it is done. Mpe mwingine it is done. Mwangalie mwenzako, mpe high five, mwambie mitano tena. Tafuta mwingine, mwambie mitano tena. Tuketi. Watu wamechangamka. Vifua vimeacha kubana. Isiyo ya kwetu.
Imekuja kutuonyesha how strong we are. Listen to me. Nimekuwa na masomo mengi ili leo iwe ni siku ambayo ni full packed. Ili ukienda huko, kwa sababu next week kutakuwa na habari mbaya sana Tanzania. So nimekuprepare ili wakati wa gharika ufanyeje? Nimefafanua kitu chochote hapa mimi? But what I'm saying, Mungu ameshakuweka kwenye safina. Don't worry. Kuokoa watu na wewe waingize kwenye nini? Ndani ya safina. Mimi nakuona uko ndani ya safina huo. Ila cha msingi kazana, ingia kwenye maombi, funga wiki hii. Wala sikutangazii kwamba utafunga siku fulani. If you are clever enough, go and fast. As for me, next week I will be fasting too much. I'm telling you. Nitakuwa nawaambia kadri ninavyoona kitu I will tell you, but next week. But nimekaa hapa. Ndio maana unaona natakiwa mtoke saa 5, nimekutoa saa, nakutoa saa 7. Sababu nitaka ondoka hapo umeshiba maelezo ya kimungu na maombi. I'm sure Bwana amekupreserve. Tunazo taarifa sisi kama watumishi wa Mungu tunaojali taarifa zenu wenyewe, taarifa za ndugu zenu, ndugu zenu walio hoi. Let me assure you we are praying for it.
Oh yes.
Sisi sio viongozi. Wanajua watu wengi wana hofu, kila mtu achukue njia anaweza. Siwezi kukuingilia, sio kafikiri nimeingilia uhuru wako. If unadhani kutokuja kanisani utakuwa salama, just do it. Kila mtu afanye anavyoweza. But kwangu mimi nitakimbilia nyumbani mwa Bwana.
Oh yes.
Inua mikono miwili juu. Sema maneno haya. Upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nami, familia yangu, tangu sasa hata milele. Amen. Shalom.